TV.
Kweli alikuwa shujaa wa kutosha, alikuwa anaweka maamuzi bila kuogopa, na alikuwa anajaribu kutenda haki. Alikuwa anawaelekeza na kuhimiza watu kwenda shule. Hata kilimo, Wamasai sio wakulima sana, lakini alikuwa anaelekeza kilimo. Hata cabbage aliotesha hapa wakati ule, watu hawajui cabbage ni nini, lakini aliotesha na cabbage ilimea vizuri sana. Na nishapata historia kutokana na bwana shamba ambaye alikuwepo hapa, ambaye anaitwa Samuel Sumayan. Alinieleza kwamba alileta cabbage na ilishamiri. Watu hawataki cabbage, lakini alikuwa anaelekeza kilimo hiyo. Hata swala la kahawa imeoteshwa na migomba wakati wa Sokoine, ajaribu kuiga alichokuwa anafanya Sokoine wakati ule ili kuleta maendeleo. Ingawa tumejitahidi wa Tanzania kuleta maendeleo, lakini tuongeze bidii.
Kutoka kijiji cha Emberet, wilaya Simanjiro. Sisi tunakumbuka Mheshimiwa Sokoine baba yetu ni mtu mzuri sana, alianzisha maisha yetu nzuri kwa kutuelewesha sisi jamii yetu ya Kimasai kwamba elimu ni bora kwa watoto wa kike pamoja na wa kiume bila kubagua. Tunashukuru kwa kweli, maana ametuonyesha mlango mzuri, na ndio maana yake sasa hivi tuna shule nyingi hapa, na ndio tumesikia kwenye hotuba yake kwamba alifanya jamii yetu ya kifugaji ajue umuhimu wa elimu ni nini.
Mimi naitwa Simon Paul Ngilisho, ni wa Chama cha Demokrasia Makini, natokea mkoa wa Arusha. Cheo changu mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini mkoa wa Arusha, lakini ni mwenyekiti wa kanda nzima mikoa mitano Chama cha Demokrasia Makini, lakini pia ni katibu wa vyama vyenye shirikisho la umoja katika mkoa wa Arusha na kanda nzima ya Arusha. Kwanza kabisa tunamkumbuka Edward Moringe Sokoine kwa mambo mengi sana aliyolifanyia taifa letu, kwa sababu alikuwa anawajibika sana katika shughuli za kikazi katika ofisi yake. Jambo la kwanza, waziri mkuu alikuwa ni mkali sana katika kuhakikisha kwamba anapambana na mafisadi wanaohujumu kodi za wananchi, badala ya kwenda kuleta maendeleo wanakwenda kutumikia maisha yao binafsi. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa sababu alikuwa anawawajibisha kuhakikisha kwamba watumishi walioko katika serikali wanawajibika katika utumishi bora katika kuwaletea manufaa wananchi wake wa Tanzania. Wakati huo Sokoine alikuwa ni kiongozi mfano kwa sababu alikuwa anahamasisha watu kufanya kazi. Watu kufanya kazi, na kazi aliyokuwa anahamasisha ni kilimo. Alikuwa anahamasisha sana Watanzania wajihusishe na kilimo kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini pia Edward Sokoine Moringe alikuwa anahakikisha kabisa kwamba ni mtetezi wa haki za binadamu. Mtetezi wa haki za binadamu kuhakikisha kwamba mtu anyanyaswi, Watanzania wote ni sawa na nchi yetu ni moja. Kwa hivyo Edward Sokoine tunamkumbuka kwa mengi, akiwa kiongozi wakati huo, akiwa waziri mkuu wa Tanzania. Leo kumbukizi yake sisi kama wanasiasa hatuna budi kumkumbuka Sokoine kwa mambo hayo, kwa sababu ni mambo mengi. Alikuwa anahamasisha viwanda kuhakikisha kwamba Tanzania yetu iwe ya viwanda. Alikuwa pendi kuchelewa kutekeleza ahadi alizoahidi kwa wananchi wake. Akiwa kama waziri mkuu alikuwa msimamizi bora katika ofisi yake kuhakikisha kwamba ni lazima viongozi walioko ndani ya ofisi wanatoka maofisini wanakwenda kukusanya kero za wananchi kwa muktadha wa kutekeleza. Na alikuwa anaheshimu sana sheria za Tanzania, ikiwa pamoja na kwamba anahimiza amani, utulivu, mshikamano wa taifa. Kwa hiyo tunakumbuka sana na tunamkumbuka sana Edward Sokoine Moringe kwa sababu leo hii tunavyomkumbuka tunasema serikali iige mfano kuhakikisha kwamba wanatekeleza ahadi zao ambazo wamewapa wananchi.
Wa 2025 wa ubunge na madiwani, tunataka viongozi watakaochaguliwa watekeleze ahadi zao kama vile Edward Moringe Sokoine alivyokuwa anatekeleza ahadi yake kwa serikali yake. Alisimamia serikali yake ikawa na uchumi ambao uliwawezesha Watanzania kuwezesha kuishi katika maisha ya milo miwili. Kwa hiyo mimi kama mwanasiasa napenda kumkumbuka Sokoine kwa hilo, ikiwemo upandaji wa miti. Alikuwa anahakikisha kwamba mazingira ni afya za watu. Tukiyatunza mazingira yetu sote yatatutunza. Leo tunashuhudia mafuriko kila kona kwa sababu dunia sasa imeharibu mazingira. Na dunia inapoelekea kwenda kuharibu mazingira kwa kusahau kutunza vyanzo vya mazingira na vyanzo vya maji, tunaiambia Tanzania kwamba tutaendelea kupata athari za tabia nchi. Kwa hiyo Edward Sokoine alihakikisha kwamba anatunza vyanzo hivyo na anatunza mazingira hayo kwa kupanda miti sehemu ambazo zinatakiwa katika kuboresha mazingira.
Zote ambayo alikuwa anatusaidia sisi Wamasai. Hasa Sokoine alikuwa anatusaidia mambo za shule, mambo ya ufugaji na kuwaelimisha Wamasai waende shule. Pia alikuwa ni mtetezi shujaa ambaye anatutetea sisi katika mambo ya kulima na kutafutia mashamba.
Mimi naitwa Prosper Damuni Meyan, diwani wa kata ya Moita. Mimi nilikuwa namtambua Mheshimiwa hayati Edward Sokoine kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefanya kazi nzuri sana. Kwanza alijua jamii ya kifugaji hawawezi kuishi bila kuwa na kutegemea mifugo. Kwa hiyo kwanza natanguliza kwamba maeneo ya mifugo, maeneo ya malisho ya mifugo tuheshimu, kwa sababu leo katika boma hii tumekula nyama nzuri tamu, kwa sababu eneo katika wilaya ya Monduli kuna baadhi ya maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maeneo ya malisho. Kwa hiyo kwa kweli tunamkumbuka mzee wetu na tutaendelea kuyaenzi yale yote mazuri ambayo ametuachia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.